This is BMTV online channel.
Kupiga kura kwa amani na utulivu, na mnichague mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mimi tumchague Bi Hamida Abdalla Huweishi ambaye yuko hapa aweze kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyojua katiba yetu inavyoeleza, mgombea akitoka upande mmoja wa muungano, mgombea mwenza anatoka upande wa pili wa muungano. Pia naomba tumchague diwani wetu wa kata hii ya Bilele, Ibrahim Idi Mabruki, aendelee kuwatetea wananchi wa Bilele, na tumpigie kura mgombea wetu wa ubunge Jirabia Badru aweze kuwa mbunge wa jimbo letu la Bukoba mjini. Watakuja kusimama na kuweza kuwasalimia. Ndugu zangu, kwa nini tumekuja kuomba kura? Na kwa nini ndugu zangu wa Bukoba ni muhimu sana kumchagua mgombea wa chama cha CUF na sio mgombea mwingine? Nchi ya Tanzania hivi sasa haina furaha. Taarifa ya dunia kuhusu furaha duniani inayotolewa kila mwaka, iliyotolewa mwezi wa Machi mwaka 2020, taarifa ya mwisho, katika nchi 153 zilizofanyiwa utafiti wa kina kupima nchi gani yenye furaha, nchi inayoongoza kwa furaha duniani ilikuwa ni Denmark. Tanzania ni nchi ya 149, nchi ya 4 kutoka chini. Watanzania hawana furaha. Bakora za CCM zimewacharaza, wako hoi bin taabani. Wakati mwingine mtu hata ukijaribu kumtekenya kidogo, ile njaa inamfanya anashindwa kucheka. Vijana wa Bukoba mnazeeka kabla ya wakati wenu. Na ndugu zangu wa Kagera, nyie katika hii awamu ndiyo mna kila sababu ya kuwa na usongo dhidi ya CCM. Nitokea matatizo ya tetemeko la ardhi, watu wametoa misaada, misaada ile haikuwafikiwa walengwa. Badala ya dola na taifa na viongozi kuwapa pole ya kweli, wamekuja wanawakejeli wananchi wa mkoa wa Kagera, wananchi wa Bukoba. Badala ya kuwasaidia waathirika, waathirika wanaachwa bila msaada yoyote, na wengine watu wazima mpaka leo bado zile athari za tetemeko la ardhi bado hazijatafutiwa ufumbuzi. Tunahitaji tupate viongozi wa nchi, tupate kiongozi wa nchi mwenye huruma na wananchi wa kawaida, ambaye atawaunganisha Watanzania. Linapotokea janga sehemu moja, linakuwa janga la Watanzania wote, sio kufanya kejeli kwa watu ambao wamepata janga. Ndugu zangu, nimekuja kuomba kura kwa sababu mkoa wa Kagera Mwenyezi Mungu ameubariki. Wajerumani walipokuja na kuitawala Tanzania, sehemu moja ambayo waliipenda sana ilikuwa ni mkoa huu wa Kagera. Hata mabaki mabaki ya watu waliochanganya damu bado yapo mpaka leo. Mandhari ya Kagera, jiografia ya Kagera yenyewe ni kitega uchumi. Hakuna mkoa unaopakana na nchi nne isipokuwa Kagera. Kagera inapakana na Burundi, Rwanda, Uganda na kwenye ziwa Victoria inapakana na Kenya. Kama kijana wangu Miraji alivyozungumza, kwa jiografia ilivyo, kutokea hapa Kagera kwenda Sudani ya Kusini si tatizo kubwa, unapitia Uganda. Kutokea hapa Kagera kwenda Jamhuri ya Watu wa Kongo unapitia Rwanda. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zina watu karibu milioni 200. Kwa jiografia ya Kagera iliyopo, haya ni masoko, yanawezekana kuwa masoko ya shughuli za kibiashara, za uzalishaji, za uwekezaji zinazofanyika katika mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera uko katika kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ina mikoa ya Geita, Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Mara na Kagera yenyewe. Katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa kuna watu takriban zaidi ya milioni 5. Na katika mikoa hii, mkoa uliojaliwa hali ya hewa nzuri, mvua za uhakika, ardhi inayokubali mazao ya kila aina ni mkoa wa Kagera. Mikoa hii ni soko la bidhaa zinazozalishwa katika mkoa wa Kagera. Kwa ndugu zangu wa Kagera, nawaomba kura zenu kwa sababu nataka kuitumia jiografia ya Kagera kuboresha sio tu uchumi wa Kagera, lakini uchumi wa Tanzania. Kwa nini nasema tunaweza kuboresha uchumi wa Tanzania? Tukienda kwenye sekta ya kilimo, zao maarufu la Kagera ni kahawa. Hivi sasa wakulima wa kahawa wana kilio kikubwa cha bei mbovu ya zao la kahawa. Na kama wakulima wa kahawa kipato chao kimeporomoka, biashara mjini Bukoba nayo inasuasua. Tunahitaji wakulima wa kahawa waweze kupata bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Lakini ndugu zangu, biashara hivi sasa imebadilika. Biashara inaweza kufanyika kwenye mitandao. Watu wanaweza kujiweka vizuri, wakaeleza mazao yetu tunayalima bila kutumia madawa yanayoharibu au yanayohatarisha maisha ya binadamu. Kahawa ya Bukoba ukaionyesha, na hivi vilima na mabonde ya Bukoba ukaweza kuiuza hata kupitia kwenye mitandao ya intaneti. Kuna masoko, biashara kubwa inafanyika kwenye mitandao, ikiwa ni pamoja na biashara ya mazao ya kilimo. Tunahitaji wajasiriamali wa hapa hapa waweze kutumia fursa hizo ili kuweza kuongeza mapato wanayoyapata wakulima wa kahawa. Lakini ndugu zangu, sio kahawa tu inayokubali Bukoba, sio kahawa tu inayokubali Kagera. Ndizi za Kagera ndizo zinazopendwa kweli kweli. Mimi ndugu zangu, katika masuala ya imani hufunga Jumatatu na Alhamisi nikiwa nyumbani, siko safari.
Na futari yangu lazima naagiza katafute ndizi za Bukoba, ukizipika na samaki sato, ile funga yako naona kama Mwenyezi Mungu anaipokea bila wasiwasi, kwa ndizi za Bukoba zilivyokuwa nzuri. Hata ukizichoma, jana nimekupata hapa, vijana wangu wameniletea ndizi za kuchoma hapa Bukoba hapa. Hizi zinaweza zikatumia isiwe Bukoba tu, maeneo yote. Ukiona mabonde, kuna maeneo, kuna hizi mbuga zina jina lake hapa. Mbuga hizi ukizitumia kulima mpunga, mpunga unakubali kwelikweli. Kagera inaweza ikalisha kanda ya ziwa, ikazalisha mpunga kuliko hata unaozalishwa Shinyanga, Kahama na maeneo mengine, kwa sababu maji ni ya uhakika zaidi hapa kuliko maeneo mengine. Mahindi yanaweza kuwa zao la biashara. Muhogo unakubali. Mkoa wa Kagera una watu kama milioni 3, una ardhi kubwa, karibu ardhi ya Kagera inaweza ikafanana, Rwanda ni kubwa kidogo ukilinganisha na Kagera, lakini karibuni eneo ni sawa. Hapa tuna watu milioni 3, wenzetu huko wako zaidi ya milioni 12. Maeneo ya kilimo haya ni makubwa zaidi. Sisi hapa tunaweza kuwa kituo cha kulisha ghala ya kulisha nchi za jirani na kulisha mikoa ya jirani, wananchi wakanufaika na rasilimali na mali ya asili waliopewa na Mwenyezi Mungu. Matunda ya kila aina yanakubali, mananasi mazuri matamu, lakini hatuna viwanda vya juisi Bukoba hii. Huu muhogo unaweza ukachakatwa. Ng'ombe wa Bukoba ni ng'ombe wazuri, wanakula malisho asilia. Nilikuwa nazungumza na jamaa kutoka Falme za Kiarabu, anasema ukipata nyama kutoka Bukoba, hii nyama ya ng'ombe, kwamba kule Arabuni ukaieleza kwamba hawa wamekula malisho ya kawaida, malisho asilia, wananchi wengi wanapenda wapate nyama ya namna hiyo. Tunaweza hapa Bukoba pakawa na machinjio ya siku hizi. Ng'ombe wa Bukoba wakawa wanauzwa sio tu hapa Bukoba, nyama ya Bukoba ikawa inasafirishwa nchi za nje. Ndugu zangu, rasilimali mlizonazo hapa ni nyingi sana. Bukoba ina maziwa. Wengi tunajua tu kwamba hapa Bukoba hapa pana ziwa Victoria, lakini Bukoba ina maziwa mengine, Ikimba, Burigi, Rushwa. Sasa sio rushwa hii ya TAKUKURU, ni jina la ziwa, na Majungu na mito mingi. Maeneo yote haya ni maeneo ambayo unaweza ukapata samaki. Na ndugu zangu, siku hizi sio samaki tu wa kwenda kuvua waliokuwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu bila msaada wa binadamu, lakini kuna ufugaji wa samaki, maeneo ya kuweza kufuga samaki watu wakapata kipato kizuri, watu wakapata kipato kizuri ni maeneo mengi sana. Tunahitaji tuweze kujenga mazingira ya watu kuweza Kuwekeza katika ufugaji wa samaki na kuweza kupata masoko ya samaki ili tuweze kupata lishe bora, lakini pia tuweze kuuza nje ya eneo la Kagera. Mambo haya yanawezekana ukiwa na uongozi makini, uongozi unaosimamia rasilimali na mali ya asili, unaojenga mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya kufanya biashara. Tunahitaji tufanye biashara na nchi jirani. Naelezwa hapa pasi ya muda kwenda Uganda ilikuwa shilingi 10,000. Ukienda unaweza kurudi ukaenda tena. Tumeanzisha soko la pamoja la Afrika Mashariki. Sasa wafanyabiashara akienda Uganda pasi alipie 40,000. Akirudi akitaka kwenda tena anaambiwa alipie tena. Tunataka kuanzisha soko la Afrika Mashariki. Bidhaa zinazotoka hapa ziende Uganda na bidhaa za Uganda ambazo hazipo hapa zije hapa. Ndiyo uchumi unapokuwa. Sasa badala ya kulegeza masharti, tunasema tunaanzisha soko la pamoja la Afrika Mashariki. Serikali ya CCM inawapa vikwazo wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kufanya biashara hiyo. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu tuweze kuleta mabadiliko, tulete mabadiliko, tujenge uchumi unaokuwa na kuongeza ajira. Jiografia ya Kagera, ukija Kagera, green belt, kijani kitupu, milima na mabonde, yenyewe hiyo inaweza ikavutia utalii, utalii wa kuja kupiga picha, lakini pia pana utalii wa kujua historia na kujua jiografia. Ndugu zangu, wazungu walichukua muda mrefu sana kuja kutafuta chanzo cha ziwa cha mto Nile. Kuna mzungu mmoja Henry Morton Stanley, alikuwa anatafuta chanzo cha mto Nile, mto Nile ambao unajulikana miaka mingi Ulaya kwa sababu ya Egypt imekuwepo na imekuwa nchi ambayo iko karibu na nchi za Ulaya. Walikuwa hawajui chanzo chake kiko wapi. Hatimaye mvumbuzi mmoja anaitwa Speke akaenda kukuta kuna maji yanatoka ziwa Victoria yanakwenda kaskazini, akasema chanzo cha mto Naili ni ziwa Victoria. Na wengi kwenye jiografia ndivyo tunavyojifunza kwamba chanzo cha mto Naili ni ziwa Victoria, lakini ziwa liko pale, yale maji yanaondokaje kutoka ziwa Victoria kuelekea kaskazini? Yale maji yanaondoka pale, sio maji tu ya ziwa Victoria, ni maji yanayotoka kwenye mto Kagera yanaingia ziwa Victoria, yanasukuma yale maji mpaka kwenye chanzo cha Naili, ndicho maji yale yanatoka yanaenda kwenda kaskazini kupitia Uganda, Sudani mpaka Egypt. Kwa hiyo chanzo cha mto Naili ni mto Kagera. Hilo lenyewe linaweza kuwa ni jambo ambalo unaiuza au unaitangaza. Unautangaza mkoa wa Kagera, unaitangaza Tanzania kwamba chanzo halisi cha mto Naili ni mto Kagera, na sisi mkoa wetu ndio mkoa wa Kagera. Njooni muone chanzo halisi cha mto Naili. Watu wanaweza kuja hapa.
Huwa natazama tazama hii michezo, kuna mchezo maarufu wa mashindano ya baskeli yanayoishia Paris. Ukitazama ile milima na mabonde, wale wapanda baskeli wanavyoshindana, halafu ukaja Kagera ukatazama hii milima ya Kagera na mabonde, utadhani kwamba yale mashindano yangeweza hata kufanyika kwenye mkoa wa Kagera. Kwamba ukiwa na watu ambao wanajipanga vizuri, mkoa wa Kagera unaweza ukatangazwa ikawa ni sehemu pia ya mtu akitaka kufanya mazoezi, mashindano ya baskeli, ya kupanda baskeli kwenye milima na mabonde, akija Kagera anakuta mazingira mazuri ya kuweza kufanya mazoezi hayo. Kwa hiyo unahitaji tupate kiongozi ambaye atatoa fursa kwa wajasiriamali kuweza kutumia hii rasilimali ya Kagera tuweze kujenga uchumi unaoongeza ajira. Ndugu zangu, wakulima wa Kagera wameachwa solemba. Serikali ya CCM haiwekezi kwa wakulima. Serikali haina msaada kwa wakulima. Serikali haitumii fedha kuboresha kilimo cha wananchi wa Kagera. Katika miaka 5 iliyopita, kwenye kila matumizi ya shilingi 100, serikali imetumia chini ya shilingi 3 kwenye sekta ya kilimo. Wametumia chini ya 3% ya matumizi yote ya serikali kwenye sekta ya kilimo. Ndugu zangu, huwezi kuwa na mapinduzi ya sekta ya kilimo bila kuwekeza kwenye kilimo, kuwekeza kwenye mbegu bora, kuwekeza kwenye zana bora, kuwekeza kwenye utafiti. Na tunapozungumzia kilimo ni pamoja na kilimo cha misitu. Miti inakubali kuota, na wananchi wa Kagera wana utamaduni wa kupanda miti. Na ndugu zangu, jumuiya ya kimataifa imekubaliana katika zoezi zima la kupunguza joto duniani, watu wanaopanda miti waweze kulipwa fidia kwa kuipanda ile miti. Ndugu zangu, nawaomba kura zenu ili Tanzania ijiunge na utaratibu huu. Wananchi wa mkoa wa Kagera wanaopanda miti inayopunguza hewa ukavu na kwa hiyo kusaidia kupunguza ongezeko la joto duniani waweze kupata fidia hiyo. Yote ni mambo ambayo yanaweza yakaongeza ajira kwa vijana wetu. Ndugu zangu, misitu pia maeneo ni makubwa. Hapa tuko Bukoba, lakini kuna maeneo ambayo ufugaji wa asali unawezekana, na asali ni mali. Vijana wanaweza kuhamasishwa wakatundika mizinga wakaweza kupata asali safi. Matunda mbalimbali yanayo mapasheni haya. Tena Kagera kunakuwa na pasheni za aina mbili, ziko zile za yellow, zile za nani ambazo ziko na pwani, lakini pia pana pasheni hapa ile zile nani kama zambarau zambarau hivi ambazo ziko hapa kubwa. Na katika juisi inayopendwa na matunda yanayopendwa nchi za Ulaya hamnapo kama ya juisi ya passion. Haya yote haya ni vianzio vya kuweza kukuza uchumi unaoongeza ajira. Hata mama anayepika vitumbua unaweza Na sinia la vitumbua, unauza vitumbua, hela huna. Watu hawana hela, hawanunui vitumbua, unarudi na sinia la vitumbua nyumbani, watoto wanafurahi, leo vitumbua vya bure, leo vitumbua vya bure. Wanakula vitumbua, kesho na kesho kutwa kamtaji kakupika vitumbua lako kanakauka. Ndugu zangu, lazima tuweke utaratibu wa kuwa na mzunguko wa fedha. Hali imekuwa ngumu mpaka vijana wamekuja na msamiati mpya, wanasema vyuma vimefanyaje? Vyuma vimekaza. Sasa ndugu zangu, kama vyuma vimekaza hivi sasa, baada ya miaka 5 unataka kuwaongezea miaka 5 mingine, hivyo vyuma vitafanyaje sasa? Si ndio vitatumaliza kabisa? Ndugu zangu, tunahitaji tulete mabadiliko, tupate uongozi, tupate rais atakayesimamia ongezeko zuri la fedha, mzunguko mzuri wa fedha, na serikali inachangia. Serikali inachangiaje? Wafanyakazi serikalini hawajaongezwa mishahara miaka 5. Hata madaktari wengine wamemaliza hawajapata ajira, pamoja na upungufu wa wauguzi maeneo yote. Serikali inadaiwa, kuna wakandarasi hawajalipwa, kuna watu ambao wameuzia bidhaa na huduma serikali haijawalipa. Sasa wewe kama mkandarasi haujalipwa na serikali, na wewe huwezi ukawalipa wale waliokuuzia bidhaa na huduma. Mzunguko wa fedha unakuwa mdogo, biashara haitoki. Mazingira ya kufanya biashara ni magumu. Hata watu wanauza karanga, unawaambia kiparata 20,000, anauza mchicha kiparata 20,000, mtaji wake 4,000. Hicho kiparata cha 20,000 atakiweza wapi? Ndugu zangu, naomba kura zenu tuweze kujenga mazingira mazuri, tujenge mazingira mazuri ya kufanya biashara. Watu wazima watakumbuka Mzee Ali Migeyo aliongoza mapambano dhidi ya mkoloni kutoka hapa Bukoba. Tulidai tupambane na mkoloni tumuowe ili tuweze kupambana na adui maradhi. Miaka 60 baada ya kujitawala leo, ukienda hospitali hakuna dawa, hakuna wauguzi. Sana watakupa panado, wanakwambia nenda kanunue dawa. Hata kina mama wanaoenda kujifungua nao wanatozwa. Baada ya kupata uhuru miaka 60, ndugu zangu, swala la afya ya watoto na kina mama wajawazito ni swala la msingi. Bukoba ukija tunaambiwa Ishomile hapa watu wamesoma, ilikuwa siku za nyuma kwamba wataalamu wa mambo ya watoto wanatueleza siku 1000 za mtoto ndio siku za msingi anapoweza kujenga akili yake, ubongo wake, akajenga kinga ya mwili, asiwe na uguaugua hovyo, akajenga maungo yake. Ukimnyima mama mjamzito lishe bora, ukamnyima mtoto mchanga lishe bora, maana yake unamhukumu mtoto huyo awe na maisha magumu katika maisha yake yote. Ndugu zangu, tunapozungumzia haki sawa kwa wote, tunaanzia haki za mtoto akiwa kwenye tumbo la mama yake. Mama apate lishe bora, mama apate virutubisho. Kina mama karibuni 40% mpaka 50 nchini Tanzania wanajifungua hawana damu ya kutosha. Miaka 60 baada ya uhuru. Kila mwaka Kina mama 11,000 wanapoteza maisha wakati wa kujifungua. Tunahitaji kujifungua liwe ni jambo la haki ya kila mama, ajifungue kwa salama, ajifungue bila kutozwa, na kama pana tatizo aweze kuhamishwa, apelekwe kwa daktari mwenye uwezo wa kuweza kumfanyia operation inayohitajika. Tuwekeze, ndugu zangu, tuwekeze kwenye rasilimali watu. Watu ndio msingi wa maendeleo. Mtoto akikua aweze kwenda shule za awali. Shule za awali ni muhimu sana katika maendeleo ya mtoto, na wanaofundisha shule za awali wawe na uwezo na maarifa ya namna ya kumfundisha mtoto mdogo, watoto wacheze, lakini wanajenga uwezo wa kutambua mambo. Akimaliza shule za awali anakwenda shule ya msingi, akute walimu wanaofundisha. Hali ya shule zetu inasikitisha, walimu hawana ari ya kufundisha, vipato vyao vidogo, wengine wanaidai serikali malimbikizo ya mafao yao. Mimi wakati nasoma, mwalimu alikuwa nyota kijijini kwetu. Mtoto unakwenda shuleni unasema nijitahidi kusoma, niwe kama mwalimu Paulo, niwe kama mwalimu Juma. Leo hii Bukoba, ukimweleza mtoto wako jitahidi kusoma uwe kama mwalimu wako, anaweza kusema balaa gani hilo? Maana mwalimu unaweza kumuona asubuhi asubuhi tu macho mekundu. Hali ya maisha imekuwa ngumu sasa, anasema kupoteza poteza mawazo, karubisi kakiwepo hapo na kagongo pia anachanganya. Tunahitaji tuwe na walimu wenye ari ya kufundisha, walipo vizuri, lakini wasimamiwe wafundishe. Na ndugu zangu, awamu hii ni awamu ya sayansi na teknolojia. Watanzania tuko nyuma sana, watoto wetu wanaogopa sana kusoma hesabu, kusoma sayansi, kusoma Kiingereza. Hatuna walimu wa kutosha. Lazima tujenge mazingira tupate walimu wa kutosha, walimu wazuri wa kufundisha hesabu, wa kufundisha sayansi, wa kufundisha teknolojia. Na elimu ya sasa, ndugu zangu wa Bukoba, inaendana na matumizi ya kompyuta. Matumizi ya kompyuta na lugha ya kompyuta ni kama kujifundisha lugha. Kujifundisha kompyuta ni kama kujifundisha lugha. Mtoto mdogo mwepesi sana kujua matumizi ya kompyuta kuliko mtu mzima. Hata wewe ukinunua simu, watoto wadogo wataichezea chezea, watajua mambo mengi yaliyoko kwenye simu kuliko wewe mtu mzima. Tuwekeze. Jumuiya ya kimataifa toka mwaka 2005 imeeleza kwamba iko tayari kushirikiana na nchi ambazo zinahitaji kupenyeza mafunzo ya kompyuta tokea shule za msingi. Mtandao wa intaneti uweze kuwepo, uwe wa uhakika na shule zote ziunganishwe. Ndugu zangu, haya yanawezekana. Wenzetu wa Rwanda, ukienda shule za msingi Rwanda zina kompyuta zimeunganishwa na intaneti. Sisi pia tunaweza. Tuwekeze kwenye elimu, tuwekeze kwenye nguvu kazi, tuwekeze kwenye rasilimali watu. Watu wakiwa na elimu watajiendeleza. Hali ya elimu inasikitisha. Zamani mkoa wa Kagera ndio ulikuwa unaongoza. Mimi nilipokwenda chuo kikuu nimesoma uchumi, mwalimu wangu wa kwanza chuo kikuu marehemu sasa Profesa Justinian Rweyemamu ndiyo alikuwa anatufundisha uchumi EC 100.
Kuna maprofesa wengi chuo kikuu walikuwa wanatoka Bukoba, wanatoka Kagera, na wengi wamesomeshwa na Bahaya Cooperative Union, BCU ya zamani, sio ya sasa ya matapeli. Watu wamesomeshwa, wamepelekwa Ulaya. Watu wa Bukoba walikuwa wanaheshimu elimu, wana utamaduni wa kuheshimu elimu. Tunahitaji utamaduni huo urejee, na utarejea ikiwa tuna shule nzuri, tuna walimu wenye ari ya kufundisha, tuna walimu wanaolipwa vizuri. Badala ya kuwekeza kwenye afya, kuwekeza kwenye elimu, serikali ya CCM inajitapa. Tumenunua ndege 11 na kulipa shilingi trilioni 1 na bilioni 350, tena tumelipa kesha, tudaiwi. Ndugu zangu, kuwa na usafiri wa ndege ni jambo zuri, lakini shughuli za ndege zifanywe na makampuni kwenye sekta binafsi au makampuni, mashirika ya umma ya serikali yanayoendeshwa kibiashara. Usitegemee serikali iwe ndiyo inanunua ndege. Kwanza ukinunua ndege fedha taslimu, ni kwamba yule anayekuuzia hajali kama hiyo ndege itakuletea faida ama haitakuletea faida. Kwa nini hata mashirika makubwa yenye uwezo wa fedha yanaenda kukopa ili kununua ndege? Ni kwa sababu unapoenda kukopa unapeleka mpango wako wa namna ile ndege utakavyoitumia na itakavyoweza kukuletea faida na kuweza kulipa ule mkopo. Anayekukopesha pia anatazama, hivi kweli hii biashara itafanya kazi? Ikiwa umepeleka mradi usiotekelezeka, anayekukopesha anakataa, anasema siwezi kukopesha, mradi wako hautekelezeki. Sasa sisi mtu anakuja tu anaagiza ndege, hajui itakwenda wapi, halafu wote tusherekee kwamba ndege mpya tumenunua fedha taslimu, tupige makofi. Ndugu zangu, biashara ya ndege inahitaji uwekezaji mkubwa, hasa hizi safari za kimataifa. Shirika la ndege la Kenya miaka 10 yote iliyopita linapata hasara. Hata shirika la ndege la Rwanda linapata hasara. Leo unakuja kujisifu, tumenunua Dreamliner imekwenda Bombay inarudi na watu 6. Ndege ya watu 300 inarudi na watu 6. Unajisifu. Inakwenda Afrika ya Kusini inakamatwa kwamba serikali ya Tanzania inadaiwa, ndege inazuiwa. Hautaki hata mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali aweze kukagua gharama za ndege. Ndugu zangu, tunahitaji tupate serikali inayotumia vizuri fedha za umma. Tukipata serikali inayotumia vizuri fedha za umma, basi tunaweza tukajikita kwenye huduma za afya za msingi, kwenye elimu iliyo bora ya vijana wetu, kwenye kuhakikisha tuna maji safi na salama, kuhakikisha kwamba tuna masoko mazuri. Leo nimepita soko kuu la Bukoba, miaka 60 baada ya kujitawala hatujapata soko la kisasa Bukoba. Naomba kura zenu, mkinichagua kuwa rais, tashirikiana na wowote wanaongoza manispaa ya Bukoba kuhakikisha fedha za kujenga soko la kisasa zinapatikana. Ndugu zangu, nchi yetu haina haki.
Unaweza ukaenda eneo ukamkuta mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata amekuwa Mungu mdogo, akakuweka ndani. Wakati mwingine hata wakuu wa nchi wanakueleza kabisa, wewe bado una madaraka, kwa nini hujashughulikia? Kwa nini haujamshughulikia huyo? Na sera ya CCM imekuwa ni sera ya kutumbuana hata kwa mtu ambaye hana jipu. Unamtumbua hana jipu, utaitoa damu. Tunahitaji tuweze kujenga nchi yenye haki, watu waamini kwamba wana haki, na msingi muhimu wa amani ya kweli ni haki. Ndugu zangu, kwenye ilani ya chama cha CUF tumeeleza, ikiwa mtanichagua mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bi Hamida Abdalla Uweshi kuwa makamu wa rais, sisi tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Ndugu zangu, katika hali halisi tulionayo, tunahitaji serikali ya umoja wa kitaifa ili tuwajumuishe Watanzania, tuwalete pamoja Watanzania, tukubaliane nini muongozo wa nchi yetu. Serikali ya awamu ya nne chini ya Rais Jakaya Kikwete ilianzisha mchakato wa kupata katiba mpya. Wananchi wakatoa maoni yao. Tume ya Jaji Warioba ikayaweka ndani ya rasimu ya katiba. Rasimu hiyo haikufanyiwa kazi na kuweza kufanikisha swala zima la kupata katiba mpya. Nataka kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo kazi yake ya kwanza itakuwa kukamilisha katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia, katiba ambayo itahakikisha kuwa haki za binadamu zinalindwa. Ili kuweza kuyapata hayo, ndugu zangu wa Bukoba, inabidi tumchague mtu atakayesimamia umoja wa wananchi. Tuwe pamoja. Uchaguzi huu ni muhimu. Sisi tunahitaji uchaguzi wa uhuru na wa haki, tupate kiongozi mwenye nia ya kuwaunganisha Watanzania. Ndugu zangu, kwenye shughuli za siasa nimepata dharuba kubwa, nimepigwa, nimevunjwa mkono, nimewekwa ndani awamu zote tatu, nimewekwa ndani awamu zote tatu, lakini bado nasema kwamba tujenge nchi yenye demokrasia ya kweli, na msingi wa amani endelevu ni haki. Ndugu zangu wa Bukoba, na waomba tuweze kupata nafasi ya kwenda kupiga kura na kunichagua profesa wa uchumi, nijenge uchumi unaoongeza ajira, nihakikishe kuna mzunguko wa kutosha wa fedha. Kagera iweze kuchukua fursa ya jiografia yake, kwamba mkoa uliopakana na nchi nne zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, mkoa ulio karibu na soko kubwa la Kongo, tuweze kuwekeza, tutumie kilimo, na kilimo hicho, mapinduzi ya kilimo yatuletee mapinduzi ya viwanda, vijana wetu waweze kupata ajira. Kwa hiyo nawaomba 28 mtupigie kura, na mkinipigia kura taunda serikali ya umoja wa kitaifa. Pamoja na mimi naomba pia tuwapigie kura Mheshimiwa Ibrahim Idi Mabruki aweze kuwa diwani wetu hapa.
Na mbunge wetu ni Bi Rabia Badru. Pamoja na yeye kuna watu wanagombea kata ya Bakoba, Mheshimiwa Mzamiru Yeyombo, na kata ya Hamgembe Hashim Tambitambi. Naomba wote hawa tuweze kuwapigia kura katika kata zao. Ndugu zangu, naomba mnikopeshe kura zenu na mimi nitawalipa maendeleo. Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Bukoba ngangari! Bukoba ngangari! Sasa kuna salamu yetu ya mwisho ya kuagana. Nikiwaita wanaume mnaitikia, wanaume wanaitikia. Nikiwaita wanawake na wao wanaitikia. Hebu tulinganishe zile sauti, wanaume na wanawake, ipi itakayopaa zaidi? Halafu mimi nitamalizia. Wanaume, wanawake, jamani, kina mama naona kidogo wametuzidi hapo. Hebu turudie tena. Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Ndugu zangu, asanteni sana. Sasa nimwite Mheshimiwa Ibrahim Idi Mabruki huko kwenye kata yako uweze kusalimia, uwasimamishe madiwani na hatimaye umpe mheshimiwa mbunge naye aweze kusalimia.
Waheshimiwa wananchi, haki sawa kwa nani? Mimi naitwa Ibrahim Idi Mabruki, nilikuwa diwani wa kata hii ya Bilele. Naombeni ridhaa yenu tena kwa kipindi kingine niweze kuwatumikia. Naombeni mnitume, bado sijachoka na uwezo wa kuwatendea kufanyia kazi. Asanteni sana.
Mbunge tafadhali, mbunge.
Waheshimiwa, haki, haki ziende kwa nani? Na wale wote wasioipenda haki wakishaelimika. Ndugu zangu wana Bukoba, tarehe 28 mwezi wa 10, naombeni kura za ndio zote mniwekee kwenye jina langu. Wagombea wote ni wanaume, wagombea ubunge, mwanamke ni mmoja ambaye ni Bi Rabia Badru Ayubu. Naombeni kura za ndio, nikapaza sauti kwa niaba ya kina mama wanaotozwa 70,000 wakienda kujifungua, wa operation wanatozwa 150,000 wakienda kufanyiwa operation. Akina mama naomba mnitume, nawategemea sana, vijana nawategemea sana, akina baba nawategemea sana, niende kupaza sauti. Huu mkutano ni mkutano wa Mheshimiwa Profesa, sio wa kwangu. Nitakapoandaa wa kwangu, nitawaambia mambo makubwa nilionayo na vijana wetu wanaofeli kidato cha 4, wale ambao huwa wajui kama wapo, serikali haitambui kama wapo. Naomba mnipe ridhaa niende na hoja nikawatetee hawa vijana waweze kupelekwa vyuo vya VETA. Serikali wagharamie, wapate mafunzo. Wakitoka pale watakuwa na fani mbalimbali, madereva tutawapata, mafundi makenika tutawapata, mafundi seremala tutawapata, wapaka rangi wa aina mbalimbali. Ndugu zangu, naombeni kura za ndio. Naomba mnitume nikawatumikie. Uwezo wa kusimamia hoja ninao, uwezo wa kupambana ninao, na mimi si kigeugeu, mnanijua msimamo wangu, sina tabia ya kuyumbayumba. Ndugu zangu wana Bukoba, naombeni kura za ndio. Akina mama naomba kura.
Na kina baba pia mumpe kura za ndio. Sawa sawa jamani, eh? Maana ndio combination baba na mama. Ndugu zangu, tunaomba tusubiri, muda bado upo. Anataka kuja Tambi Tambi naye aje kuwasalimia. Sawa sawa jamani, eh? Mheshimiwa Tambi Tambi uje uwasalimie, alafu diwani mwingine, alafu tumpishe mgombea mwenza naye aweze kuwasalimia wana Bukoba. Karibu sana.
Waheshimiwa, haki!
Kishaelimishwa. Awali ya yote nashukuru sana. Kwanza namuombea kura Mheshimiwa Profesa Haruna Lipumba kwa kura za ndio. Ulimi huo kauli. Mtu ukiwa na furaha wanasema usizungumze sana. Furaha nilionayo hapa ni kubwa, ndio maana imetoka kidogo. Mpe kura za ndio Mheshimiwa Profesa Lipumba, mtampa? Mheshimiwa Rabia Badru kura mtampa? Akina mama mtampa? Ili Maburuki mtampa? Mwisho mimi je? Nashukuru sana kwa hayo. Asante sana.
Nashukuru Tambi Tambi, mheshimiwa, karibu tafadhali.
Asante sana. Bukoba oye! Haki haki sawa ziende kwa nani? Na wale wasioipenda haki. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba yuko viwanja hivi na amemaliza kuzungumza, lakini amepoteza muda mkubwa alipokwenda kwa mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya manispaa kumuuliza kinachojiri ndani ya jimbo hili. Mheshimiwa Profesa, Chama cha Mapinduzi tumeshawaweka kwenye waleti, wanaanza kubadili ratiba kiuni kiuni. Kwa mujibu wa ratiba ya leo ni ya mgombea urais Profesa ambaye ni wewe ndani ya jimbo zima. Baada ya kuwakamua kata 14 wamekuwa na kizungumkuti, wameanza kuvamia vamia hata mikutano sio yao. Leo hii inapozungumza, aliyeng'oa TV ya hapa tulipomgaragaza yuko Nyakanyaka anaomba kura kwa mkwe na amani wako kule. Ninapozungumza leo wengine wamejikokoneka uhamisheni huko. Ni hali mbaya ya kisiasa tuliyowakabili, na tunakuahidi ndani ya manispaa yetu, Mheshimiwa Ibra alikuwa mwenyekiti wa mpango miji katika mji huu, ndio maana unang'aa. Naomba kura kwa Mheshimiwa Ibrahim Maburuki. Kwangu Bukoba pale wanabipu hapo, wanabipu Bukoba, nitakwenda kuwalaza saa 12 asubuhi, wala sina ajibu huko. Na Mheshimiwa Profesa, sera ni kuunda serikali ya kitaifa. Umesema serikali ya kitaifa maana yake ni kusimamisha vyama vyenye nia ya kuingoa CCM madarakani, na sisi tunakuahidi tuko wagombea watatu katika jimbo hili CUF, tutageni kata 14 mpaka walale chali wote. Na kushukuru Mheshimiwa Profesa. Haki haki sawa ziende kwa nani? Na wale wasiopenda haki waelimishwa, wakishaelimishwa Oktoba 28 fumbia macho CCM, kumuta kura kwa kwenda mbele. Asanteni sana. Kwa majina simafahamu Mzame Hassan Beyombo, sio ambaye nimekuwa mwenezi wa CUF wilaya kipindi cha miaka 10, nikawa Chadema miaka 10, miaka 5 nilikuwa mwenezi, lakini kwa safari hii nikawaambia na kwenda kurudisha kata ya baba yangu Migambo ndani ya mikono yangu na itarudi. Asanteni.
This is BMTV online channel.